Na mtazamaji wa ATV Africa, kama ndo kwanza unajiunga na mtandao wetu, habari ambayo tunaitizama hivi sasa ni Meza ya Duara. Meza ya Duara ni kipindi ambacho kinatupa nafasi ya kujadili mambo kwa kina zaidi kuhusiana na mambo mbalimbali yanayoendelea duniani, na leo tunaitizama Tanzania na ugonjwa wa coronavirus COVID-19 na hatua za serikali, jitihada za serikali kuhakikisha kwamba wanadhibiti ugonjwa huu. Mpaka sasa hivi tunaweza kusema kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli wa Chama cha Mapinduzi, ambaye ni rais wa awamu ya tano, amefeli au ameshindwa kabisa kudhibiti ugonjwa wa coronavirus ambao unaenea kwa kasi zaidi, huku maambukizi yote yakitokea ndani ya nchi. Sasa tunaangalia mkoa wa Dar es Salaam ambao umekuwa ni mkoa unaoongoza kwa maambukizi ya virusi vya corona COVID-19, ambapo mpaka sasa hivi tunaambiwa kwamba Dar es Salaam ina zaidi ya wagonjwa 80 waliodhibitika kuwa na maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Huku vifo vikiwa vitano na wagonjwa 11 tu ambao wameruhusiwa. Lakini pili, tunaambiwa nchi nzima sasa ina wagonjwa 147 mpaka ripoti iliyotolewa jana na waziri wa afya Ummy Mwalimu, ikieleza kwamba Tanzania tayari ina wagonjwa 147. Mtazamaji wa ATV Africa, tunaiangalia Dar es Salaam katika mtizamo ambao ya kumtizama mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam ambaye wiki moja iliyopita alikuwa akipita na kutembea na kundi la watu huku na kule akiwashutumu wakazi wa jiji la Dar es Salaam kwamba ni waoga, wanaogopa liugonjwa ambalo hata lijulikani, na kwamba akiwataka watoke nje kwa kasi waweze wakaendelea na shughuli zao za ujenzi wa taifa na kujiongezea vipato, huku akiwashutumu wenye maduka ambao walianza kufunga maduka yao kwa hofu ya kupatwa na ugonjwa wa coronavirus na kuwataka watoke nje, vinginevyo hata angeweza kufanya msako. Sasa leo Paul Makonda amekuja na hatua nyingine ambayo sasa inaonekana kwamba anajaribu kuiweka Dar es Salaam katika mazingira ya usalama, licha ya kwamba alikuwa ni kinara wa usambazaji wa virusi vya coronavirus baada ya kuonekana akiwahimiza watu kutoka nje na kutokukaa majumbani kwa sababu ya kuogopa ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa ATV Africa, tunamtazama Makonda kama kiongozi ambaye amekosa busara na mamlaka ya kuweza kutimiza majukumu yake hasa katika masuala ya majanga kama janga hili baya la ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Na leo Makonda amekuja na itikadi zingine ama na njia zingine ambazo yeye anadhani kwamba inaweza ikasaidia, lakini tayari kama nchi wameshachelewa ya kusema tu kwamba watu watakuwa wanapimwa na nini. Mtazamaji wa ATV Africa, sisi kama ATV Africa tunadhani imefika wakati sasa wa mji mzima wa Dar es Salaam ukawekwa karantini ili zoezi la kutambua watu wenye virusi vya coronavirus ambavyo wameshaambukizwa COVID-19 waweze kutengwa na kuweza kuwekwa karantini kwa ajili ya kwa uangalizi maalum na kupatiwa matibabu na huduma ambazo zinastahili ili kupunguza maambukizi, kwani mpaka sasa hivi Dar es Salaam ndio mkoa unaoongoza kwa maambukizi mengi zaidi, na ukizingatia kwamba kituo kikuu cha mabasi ya kwenda mikoani Ubungo, ndio pale ndio chimbuko la safari, kwamba mwanzo wa safari za kwenda mikoa mbalimbali nchini Tanzania, hata nchi za jirani zinaanzia pale Ubungo. Sasa tunaangalia namna ambavyo maambukizi haya yanazidi kuenea huku na kule, na Dar es Salaam imekuwa ni kinara cha ugonjwa wa coronavirus COVID-19. Nadhani serikali sasa ichukue hatua ya kuifunga Dar es Salaam na kuiweka karantini, lakini pili, Zanzibar pia ingewezwa kuwekwa karantini kwa sababu tumeona serikali bado inasuasua kuiweka nchi nzima lockdown ili iweze kudhibiti ama kupunguza maambukizi ya ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa ATV Africa, hii ni meza yetu ya duara ambayo tunapata nafasi ya kujadili kwa kina jambo ambalo limejitokeza. Nawe unaweza ukapata nafasi ya kutoa comment zako, ukashare habari zetu, ukalike na ukasubscribe page yetu ili uweze kuwa karibu na sisi zaidi. Mtazamaji wa ATV Africa, hivi ndivyo ambavyo tunaiona coronavirus ambayo imeshaweka mizizi Katika jiji la Dar es Salaam, na tayari maambukizi sasa yanatoka Dar es Salaam kwenda kwenye mikoa mingine ambayo abiria mbalimbali wanaelekea. Kwa hiyo tungeishauri serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais John Joseph Pombe Magufuli na makonda wake waweze kuacha kuvunja ukimya. Basi kama wawezi kuiweka nchi nzima lockdown, basi mkoa wa Dar es Salaam na kipande cha nchi cha Zanzibar pia iwekwe lockdown, kwa sababu ndiyo maeneo ambayo yanaongoza kwa virusi vya corona COVID-19, na maambukizi mengi yanatokea pale yakielekea katika mikoa mingine, na hatimaye nchi nzima itakuja kukumbwa na ugonjwa wa coronavirus. Mtazamaji wa ATV Africa, unajua kabisa ugonjwa wa coronavirus ni ugonjwa ambao ni hatari usiokuwa na kinga wala dawa, na inaua kwa kasi sana, hasa hasa watu wenye kinga, wenye udhaifu wa kinga ya mwili, ambao hasa ni watu wazima zaidi ambao wanapata madhara kwa haraka zaidi na kupoteza maisha. Mtazamaji wa ATV Africa, kama ndio kwanza unajiunga nasi, hii ni ATV Africa. Unaweza ukasubscribe kwenye ukurasa wetu, ukalike, ukashare na ukatoa comment zako juu ya habari zetu ili tuweze kuwa sambamba zaidi na sisi. ATV Africa ni mtandao wa Afrika unaokuletea habari za Afrika popote pale ulipo, nje na ndani ya Afrika. Unaweza ukaifanya ATV Africa kuwa mtandao wako wa kila siku. Karibu sana.